500,000 leo unatoka kwenye umaskini, utafanya biashara, utafanikiwa.
Mungu ataninyanyua, ninayo imani. Lakini Mungu ananiambia unipe 600,000.
Mungu anakwambia
Unipe 600,000.
nikupe 600,000.
Mungu ananiambia. Kweli nasema sauti haki ya Mungu na hapa. Kweli.
Mungu amekwambia saa ngapi?
Ameniambia sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi. Kwenye madhabahu haya kuongezea 100,000.
Kwamba ndio Mungu alivyokuambia.
Ukweli. Mimi sidanganyi, ni kweli. Sidanganyi.
Jamani, anasema Mungu amemsemesha sasa hivi kwamba nipe 600,000.
Yaani sio uongo. Ukweli. Sidanganyi. Wewe ni mtumishi, unaona na unajua shida za watu. Nadhani umeshaona
Kwa hiyo Mungu amekusemesha sasa hivi, na yule aliyekwambia mwanzoni kwamba nikupe 500,000 ulikuwa ni wewe.
sasa hivi. Pale ni mimi kweli.
Pale ulikuwa wewe. Sasa hivi huyu anayesema 600,000
Ukweli. Nimesikia sauti ongezewa 100,000. Nimesikia sauti ongezewa 100,000.
aongezee laki, inasema ongezewa 100,000.
Kwa sababu utalipa kwenye kodi itapungua. Na Mungu ananiambia utapata kiwanja.
Si kwamba umepiga mahesabu hapo umeona 500,000 itapungua.
Sijapiga hesabu. Hapana mama. Yaani baba sijapata kibali cha utumishi. Lakini ningepata kibali kutoka kwake. Na siwezi kujiingiza kwenye utumishi mpaka kibali cha Mungu.
Hii inaitwa usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Mshirika katumia mbinu ya kinabii, Roho ameniambia unipe 600,000.